Siku kama ya leo miaka 33 iliyopita, ujumbe wa Umoja wa Mataifa ulitumwa katika nchi za Iran na Iraq na kutoa ripoti mbili ambazo zilielezea kuwa utawala wa zamani wa Iraq ulitumia mara kadhaa silaha za kemikali dhidi ya majeshi na raia wa Jamhuri ya Watu wa Iran. Hii ilikuwa ni kwa mara ya kwanza kwa Umoja wa Mataifa kukiri waziwazi ya kwamba jeshi la Iraq limetumia silaha za kemikali dhidi ya taifa hilo la Iran. Pamoja na hayo, Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa halikutoa azimio lolote dhidi ya utawala wa Saddam Hussein wakati wa uhai wake dhidi ya Iraq, na wakati huo ambao alikuwa akiungwa mkono na nchi za Magharibi kwa kutumia silaha za kemikali. Masaa kadhaa baada ya kutolewa ripoti hizo, ndege za kivita za Iraq zilishambulia tena mji wa Oshawiye kwa mabomu ya kemikali na kujeruhi watu wengine 2400. Siku kama ya leo miaka 33 iliyopita inakumbukwa juu ya ujumbe wa Umoja wa Mataifa ambao ulitumwa katika nchi za Iraq na Iran na kutoa ripoti mbili ambazo zilieleza kuwa utawala wa zamani wa Iraq ulitumia mara kadhaa silaha za kemikali dhidi ya majeshi ya raia wa Jamhuri ya Watu wa Iran.